Samani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi wake ambao uliendelea kuwa nasi nanyi pia. Tunaungana katika mkutano huu asubuhi ya leo. Kwa neema ya Mungu tunaonana, jina lake tukufu lihimidiwe sana. Naitwa Seba Elia Ngoma na mimi ni mshiriki wa imani hii. Tumekuja kwa ajili ya mkutano huu na Mungu ametuongoza vizuri safarini. Tumewasili, jina lake tukufu lihimidiwe. Basi nipende kuandaa kwa ajili ya ombi ili tuweze kuendelea na somo letu. Tuombe Mungu. Baba mtakatifu unayetupenda, tunakushukuru. Asante kwa ukuu na ulinzi wako vinavyoendelea kuonekana juu yetu. Umeita wa baba, wa mama, vijana na wasichana kuja hapa kwa ajili ya kusikia neno lako. Jina lako tukufu lihimidiwe. Tuomba uwe nasi katika mafundisho tofauti ambao ya kuendeleza na kukuza imani yetu na ya kuzidi Baba kupambanua ukweli na kuweza kumulika mahali ambapo shetani ameharibu. Naomba basi kila yeyote aliyoko katika chumba hiki aweze Baba kusikiliza neno lako, aweze kupata ule ukweli, aweze Baba kupata nguvu inayostahili wasafiri wa kwenda mbinguni katika siku za mwisho tutakaporejea kunyakua kanisa tukufu lake mawinguni. Tuomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kama vile kawaida, tunayo furaha kuu kwa kuwa tunapata muda mzuri ambao ni wa kujifunza kwa pamoja neno la Mungu. Jina la Mungu wetu lihimidiwe sana. Somo ambalo linapita lilikuwa linatuambia kuhusu namna matengenezo yalivyotabiriwa. Unajua Biblia kama vile inaandikwa, kuna Mwanzo, kuna kitabu cha Kutoka na kadhalika hadi Ufunuo. Yaani Injili ni kwenda inajazana tu, inaenezeana, inaenezeana. Kwa hiyo na sisi salamu zetu zimefikishwa kwenu. Makanisa yaliyojua kama tutafika hapa yametutwika salamu na muzipokee katika jina la Yesu Bwana wetu. Tunaomba basi tuende mbele bila hata kuchelewa, tuangalie neno la Mungu ambalo linatuambia iweni na bidii ukatubu. Rudia ndani. Kwa nini mwalimu anakuja na somo hili? Iweni, iweni, iweni na bidii ukatubu. Kwa nini mwalimu anakuja na somo hili? Na hapa katika chumba hiki hakuna wapagano. Watu wote bila shaka ukiulizwa unaweza ona wameshabatizwa. Lakini imenilazimu kuongea na kundi la Bwana somo hili ambalo linasema iweni na bidii ukafanyeje? Ukatubu. La sivyo watu wengi watajiliwa ghafla, na watu wengi wanafikiri ya kwamba wao wanakubaliwa na Mungu kwa kuwa wanaitwa neno au jina wa Kristo. Lakini pamoja na hayo lazima mwanadamu atubu ili aweze kupata ule uzima wa milele. Nitasoma kitabu cha Yohana 8:31. Kuna neno ambalo ningependa nisome hapo ili tuendelee na somo letu. Yohana 8:31, maandiko yanasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana tubariki sana. Na sisi kama vile Yesu aliambia Wayahudi ambao wameisha amini, watu wanapoamini lazima wapate waseminishwe. Sababu gani? Yesu naye anaseminisha Wayahudi, Ambao tayari wameshafanya nini? Wamemwamini. Lakini akawaambia kwamba mkikaa na kudumu katika neno nililowaambia mtaifahamu kweli. La sivyo, kama hamkai hapo katika huo ukweli, hamtafahamu ukweli. Ndio maana nilipenda tuongee hilo neno ambalo linasema iweni na bidii mkafanyeje? Mkatubu. Maneno haya yamenenwa na Bwana Yesu katika kitabu cha Ufunuo 3:14. Kitabu ni cha Ufunuo. Tukienda vizuri, wacha hebu tuanze na fungu la 14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenaye yeye, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utote katika kinywa changu, asema Bwana. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. 18 Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho na dawa ya macho ya kujipakaa macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na warudi na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Bwana asifiwe sana. Haya maneno hayajapitwa na wakati. Kama vile Yesu aliambia Wayahudi walioamini, anayeamini, si mnajua katika Marko 16 kwamba ni kubatizwa. Yeye anayeamini na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Lakini asiyeamini haiwezekani abatizwe na hajaamini. Haya maneno ambayo Yesu aliambia Wayahudi kama vile kuwaseminisha, pia yanarejea katika Injili ya Yohana Mtakatifu kwa kizazi cha Laodikia, kizazi cha saba ambacho kinaitwa kizazi cha, naweza kusema ni cha kuokoka, kizazi cha mwisho. Akatabiri katika kizazi cha saba kwamba hasa hasa kwa kanisa la Laodikia, wale waliopewa nuru, wale waliojisifu, wale wanaojua ya kwamba wana sabato, wale waliojua kwamba wana amri 10 za Mungu. Akasema maneno mengi sana, akasema mna uchi, kuna hali ya kutovaa, kuna hali ya upofu wa kutoona, kuna hali hata ya umaskini wa kukosa dhahabu ya kupakaa kwenye macho. Hayo yote yakatabiriwa na Yesu Kristo akitabiria watu wa Laodikia. Laodikia kizazi cha saba. Haya maneno yanaambiwa Wakristo wote wa kizazi cha saba hiki, lakini wamelenga haswa haswa watu ambao wanasema ya kwamba ni matajiri, sio maskini, wanaona wao si vipofu, eti kwamba wanavaa, nao Mungu anaona wanavaa nini? Uchi. Ni naweza kuambia ni maneno mazito, ni shida, ni problem mtu kusema anavaa na yeye ni nini? Ni uchi. Mtu kusema anaona ili hali yeye ni nini? Haoni, ni kipofu. Ni problem kuona mtu anafikiria kwamba ni tajiri na ni fukara. Jameni, hamjamboni? Si mnaelewa haya maneno kweli? Ni kama vile misamiasi au mifano au fumbo, lakini Mungu anasema iweni na bidii ukafanyeje? Ukatubu. Hawa walioambiwa ni watu walikuwa na sabato. Hawa walioambiwa ni watu walisema wanamjua Mungu. Hawa waliodaiwa hawa hapa Ni watu walisema ya kwamba hata wanapatanisha Mungu na binadamu. Hebu nisome Hosea. Hosea umsikilize 8, kitabu cha Hosea. Hosea 8 wanasemeje hapa? Wanasema hivi. Tunasoma Hosea, tuanze na Hosea 7 mstari wa 8. Wanasema hivi: Efraimu ajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Efraimu ajichanganya na nini? Na mataifa. Pia ni kama mkate usiogeuzwa. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za imvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. 8:11. Kwa kuwa Efraimu ameongeza madhabahu kwa dhambi, na madhabahu zimekuwa dhambi kwake. Nijapomwandikia sheria yangu katika amri 10,000, zimehesabiwa kuwa ni kitu kigeni. Zimehesabiwa kuwa ni kitu 13. Kwa habari za zabihu za matoleo yangu, hutoa zabihu ya nyama na kuila, lakini Bwana hawakubali. Sasa ataukumbuka uovu wao na kuwapatiliza dhambi zao, watarudi kwenda Misri, asema Bwana. Huyu Efraimu ni miongoni mwa wana wa Yakobo, lakini akaachana na kumtumikia Mungu, akajichanganya na mataifa, akaachana na ule Ukristo wa ndani, akaota imvi za huku hapa na pale juu ya kichwa chake. Jambo la ajabu, Efraimu hakuwa na jua. Hakuwa nafanyeje? Hakukuwa na jua. Laodikia inayotabiriwa hapa, Selected Messages na vitabu vingine vinatuambia ya kwamba ni kanisa la Waadventista. Kabla sijaenda hapo, naomba nirudie nyuma kidogo tu kwamba lazima watu wawe na bidii wakatubu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wake wa 5, Mwanzo 19 mstari wa 5, maandiko ya, sorry, ni Kutoka mtani wa razi 19:5. Sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu, asema Bwana. Ninarudi shahiri hili. Basi sasa ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, ndiyo hapo ndipo mtakapokuwa taifa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu, asema Bwana. Tunaona ya kwamba watu wa Laodikia wamepungukiwa na mambo matatu: hawana mavazi, hawana dhahabu na hawana roho na hawana dawa ya macho. Si ni hiyo? Ni hilo tu. Kinachofanya watu kuwa taifa la Mungu ni kutii sauti yake. Kama watu hawatii sauti ya Mungu, wao tena si taifa la Mungu. Bwana tusaidie sana. Ndio maana Waisraeli waliitwa na Mungu, akawatenga na mataifa, wakawa taifa la kipekee, wakafahamika kama watu wa Mungu, kama watu wa nani? Wa Mungu. Wakafahamika kama wacha Mungu duniani. Lakini walipoachana na kutii sauti ya Mungu, Mungu naye akawaacha. Mungu naye akafanyeje? Mungu naye akawaacha. Ndio vile mambo yalivyo. Mfumo ule ule utaendelea katika utendaji wa kanisa, katika mwenendo wa Kikristo, katika mambo ya kiroho. Wakati watu wanaitwa na Mungu, wanaitika wito wa Mungu, kama wanaendeshana na ule ukweli na kushikamana na wito huo, wanakuwa taifa teule kwa Mungu. Lakini kama wanaenda kando, wanaacha ule wito wao, basi Mungu naye huwaacha. Kitabu ni Samuel. Hebu niwaelekeze nikishafika hapo tayari.
Samueli, hebu niwaambie, itakuwa ni kitabu cha kwanza cha Samuel, ndiyo wanasemaje hapa? Hebu tuone andiko hilo ili litusaidie. Ni kitabu cha kwanza cha Samuel sura 2 mstari wa 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana anasema jambo hili naliwe mbali nami. Bwana anasema jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu, asema Bwana. Neno linatuambia iweni na nini? Iweni na bidii ukatubu. Yeyote, hebu turudie hivi, yeyote ambaye hatubu, hatakubali kutubu, naye hatapata uzima wa milele. Usipotubu hautapata uzima wa nini? Wa milele. Kwa imani yote ile unayo, kama mtu hatubu, hana uzima wa nini? Hana uzima wa milele. Na kutubu sio jambo la kufanya mara moja tu na uwe umemaliza milele. Unatubu leo, unabatizwa leo, na kisha tena unayarudia yale mambo ya kale, haitakufalia kitu. Ndio maana Mungu anasema hili andiko, hili neno kwamba kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nilisema kwamba nyumba yako, si ni warrant, kama warrant. Nilisema kwamba nyumba yako na nyumba ya baba yako watatembea mbele zangu milele. Watu wakaanza shipika kifuani, wakasema ya kwamba basi tumepata warrant, Mungu ametupatia kibali, tumeitwa, sisi ni wateule, sisi ni wachaguliwa, sisi ni taifa tunu kwa Mungu. Ni warrant au sio warrant? Ni kama vile wamegharamiwa. Basi Mungu anasema, ulikuwa unawauliza hawa wana wa Israeli, unawaambia, je, nyinyi ni taifa la Mungu? Wanasema ndiyo. Nabii ambaye angeliweza kuinuka na kuambia na kuwagombeza kwamba wao si taifa la Mungu, wangemsomea Samueli wa kwanza 2:30. Wangemsomea andiko hili. Lilikuwa au halijakuwa? Lilikuwepo na liko bado mpaka leo. Wangemsomea Samueli wa kwanza chapter 2:30 kwamba mbele za Mungu, Mungu aliahidi kama tutatembea naye. Kwanza nyumba yetu imebarikiwa. Haijabarikiwa? Imebarikiwa. Mtu angeinuka na kuambia ya kwamba Mungu muliyetembea naye mwanzoni leo amewaacha, wangemsomea andiko hili na wangempa dondoo la pili au shahidi la pili katika Yeremia 31:31 ukienda 35. Hili nalo nitalisoma. Hili nalo nitalisoma. Ngoja nilisome nalo. Lasema hivi. Hebu tuone ili tuwahi haraka sana. Ndiyo, 31 linaanza 35. Bwana asema hivi, awapaye watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana, na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku, aichafuaye bahari hata mawimbi yake yakavuma. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Amri hizo, fuata mkutano. Amri gani? Mbona haiko 10 hizi? Amri hizo zikiondoka zisiwe mbele zangu, asema Bwana, ndipo wazao wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele. Wakati mtaenda, mtaamka asubuhi, mnapotazama mashariki mnaona kwenye mawio ya jua hakuna dalili yoyote ya kuchomoza kwa jua. Jioni au ndiyo mnatoka nje ya nyumba zenu, mnaangalia mbinguni hivi, mnaona hakuna nyota.
Mnapoenda baharini kuchungulia huko, mnakuta hakuna uvumi wa zoruba yoyote. Hizo ni amri. Hapo ndipo muje mseme, msimame mbele ya taifa la Mungu, mseme ya kwamba Israeli tena sio taifa la nani? Sio taifa la Mungu. Makuhani walikuwa na maandiko haya. Makuhani walikuwa na misingi hii. Makuhani walikuwa na shuhuda hizi kwamba wao ni taifa la Mungu na Mungu hawezi kuwaondokea na Mungu hawezi kuwaacha na Mungu hawezi kuwapa kisogo mgongo, aende afanye kazi pamoja na watu wengine. Na somo letu litashikita hapa. Iweni na bidii ukafanyeje? Ukatubu. La sivyo Mungu atakuacha. Samuel amesema ya kwamba kuna wakati kulikucha Mungu kapeana ahadi na taifa lake kwamba nyumba yako nimekuwapa kama kuhani na wazao wako nikiapo, Mungu anafanya naye, watatembea mbele zangu daima. Ni neno la Mungu, sio neno la Mungu? Lakini Mungu akasema, akaweka tahadhari kwamba Mungu atawaheshimu wanaomheshimu. Hiyo ni mkato hiyo. Huo ni mkato kabisa. Mungu atawaheshimu wanaofanyeje? Hapana kuitwa mwana matengenezo tu, hiyo haiko sufficient, haitoshi. Hapana kuitwa Mkristo tu, hiyo haitoshi. Hapana kuitwa mtu wa Mungu, hiyo haitoshi. Kinachomfanya Mungu kuwathamini watu, kulithamini kanisa, andiko linasema ni wale wanaomcha Mungu, naye atawaheshimu, la sivyo Mungu atawatupa kama vile makapi. Twende. Je, Mungu kaacha Israeli? Mimi naomba turudie ndani. Exodus 19 verse 5. Tulisoma ya kwamba wale ambao Mungu aliwachagua katika mataifa gani yote, akawapa jina ni taifa tunu kwa Bwana. Aliwachagua, hajawachagua? Kawachagua. Kawachagua. Unaposoma cha ajabu Ezekiel 5:5-5 wanasemaje? Ngoja tusome hilo andiko. Iweni na bidii ukatubu. Kwa nini kutubisha waliotubu? Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu nimeuweka kati ya mataifa na nchi za uzunguka pande zote, nao wameasi hukumu zangu kwa kutenda mabaya kuliko mataifa hayo, nao umeasi sheria kuliko nchi hizo ziuzungukazo, maana wamezikataa hukumu zangu, wala hawakuenenda katika sheria zangu, asema Bwana. Yerusalemu mji wa Mungu. Yerusalemu kwenye kulikuwa hekalu. Mkutano, Bwana sifiwe. Fanya mkono hivi nione kama mko tayari. Amina. Yerusalemu kulikuwa nini? Mambo matano. Yerusalemu kwanza kulikuwa mji, town. Moja hiyo, kulikuwa kunajengwa, kulikuwa watu, people. Yerusalemu kulikuwa hekalu. Jambo la ngapi? Naomba mnihesabilie jambo la ngapi? La pili. Yerusalemu kulikuwa makuhani. Jambo la ngapi? Yerusalemu kulikuwa waalimu wa sheria. Jambo la ngapi? La nne. Yerusalemu pia, yaani mambo mengi, ni mambo kama matano, nitayasoma mudesire. Lakini na sheria zenyewe zilikuwa pale. Sheria zenyewe zilikuwa wapi? Soma kitabu cha Chronicles uangalie, lakini wakaziacha. Wa nini, tuone kama tutapata hili andiko 15, ngoja nione mambo ya nini ya nyakati, kitabu cha kwanza ndio chenye ninataka, 15 mlango wa 7 hivi.
Tuone kama ni penyewe. Hebu nione kama ni penyewe kabisa. Hapa niko kwenye Mambo ya Nyakati bwana. Sio. Hebu nione kama kitakuwa kitabu cha pili basi. Asa aja gusanganira Dawidi. Ndiyo. Nimepaona Mambo ya Nyakati kitabu cha pili. Alafu mutaanza mstari wa kwanza, lakini mimi nitasoma mstari wa tatu kuendelea. Basi tangu siku nyingi za Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Wamekuwa hawana nini?
Mungu wa kweli.
Wakawa na Mungu gani? Bandia. Na ni Waisraeli sio Waisraeli? Hapo ndo kwenye nilikuwa mimi navizia sasa. 15 verse 3. Wanasemeje? Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Lakini ni Waisraeli sio Waisraeli? Hapo nipo kwenye umaka. Hawana Mungu wa nini? Na bado ni nini? Ni Waisraeli. Sikiliza. Hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani, wala hawana nini? Hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati, wala hawana nini?
Hawana torati.
Wala hawana sheria. Sheria maana yake ni message, injili, ujumbe, ukweli. Bwana tusaidie sana. Yerusalemu kwenye kumeasi amri za Mungu, ulikuwepo muji, lilikuwepo hekalu, walikuwepo makuhani, walikuwepo waandishi, zilikuwepo sheria, ilikuwepo na Sanedri. Mnasemaje? Sanedri ni hivyo hivyo. Sanedri. Hiyo ni picha ya Yerusalemu ndiyo hiyo. Mambo kama sita: muji, hekalu, makuhani, sheria, walimu wa sheria na Sanedri. Lakini unabii ukatimia katika Ezekieli 5. Mungu kaanza kukemea Yerusalemu kwamba huu ndio nini? Huu ndio Yerusalemu ambao nimeuweka wapi? Katikati ya mataifa, lakini umetii, umeasi. Sasa Yerusalemu itahubiri, itahubiriwa. We are together. Yerusalemu itahubiri, itahubiriwa. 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 Kwa hiyo Yerusalemu kwenye kuna torati, kwenye kuna makuhani, wale ambao walikuwa wanaona wakati wanakuja mbele ya taifa la watu wakiwa na joho kanzu ndefu, wakiwa na ndevu zao na kusema mkutano, Bwana sifiwe, nyinyi nyote mnajua ya kwamba ni sisi Mungu ametupatia usukani wa kuwapatanisha na Mungu. Watu wote wanatetemeka, wale Mungu aliwaacha. Kuna andiko jingine Benjamin, yani wale watu ambao Mungu alikuwa amewafanya wawe wapatanishi wake na taifa. Yerusalemu uliotukuzwa sana leo imeasi. Ezekiel anasema huu ndio Yerusalemu niliyouweka katikati ya mataifa. Sasa Yerusalemu imeasi sheria zangu, asema nani? Asema Bwana. Sini Yeremia, sini Ezekiel 5:5 hiyo. Tena Yerusalemu wameasi kiasi gani? Ngoja nirudie ndani. Nao umeasi hukumu zangu kwa kutenda mabaya kuliko mataifa yote, asema. Sababu hawa wote ni wahubiri. Selected Messages inasema nini? Injili iliyoandikwa inayonenwa kuhusu Laodikia. Kuhusu nini?
Laodikia.
Ni injili inayohubiri Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Seventh Day Adventist. Unaposoma Laodikia maana yake wa Sabato, Waadventista. Walipewa nuru nyingi, lakini hawakuenenda katika nuru hiyo. Nuru chache walipewa nuru. Maandiko yanasema kama hawatubu watatapikwa. Kutapikwa in English, what can I say?
To put out. You say? Dispute out. I don't understand you very well. But lakini kutapikwa sasa. Kutapikwa na nani? Na Mungu. Nyote mmeshaona vitu ambavyo vimetapikwa. Vinakuwa vinapendeza hata na kutizama. Wewe unaweka tai, unaingia ndani ya hekalu, unachukua vitabu vya wimbo, nyimbo, na Biblia na lesson, unasema unajifariji fariji, lakini Mungu yeye anasema Injili yenye iliandikwa kwa Walaodikia, yale mambo matatu. Nani atanikumbusha yale mambo matatu yenye Laodikia inakosa? Si tuliyasoma ndio kwenye tumeanzia. Wamekosa mambo mangapi? Wanaona? Mtu mwenye haoni atasoma? Hawezi. Ndio maana na kusoma na kusikia ni misali. Twende. Mungu, mtu mwenye havai atakuja simama mbele ya umati kama huu. Hii button moja mbili zikifunguka, si mtakuja msifunge kweli kama sikuona vizuri? Ingawaje muna nguo nyingine ndani chini, underwear ndani hii, mtakuja tu mfunge hizi button, sababu mwanadamu hapende, uchi wa mwanadamu haufanyeje? Hupendezi. Mtu ambaye ni maskini naye anasema mimi ni tajiri, mimi ni nini? Ana akili, anapungukiwa. Haya, kwa hiyo sasa tuanze. Huwezi jua kama kanisa limepotoka, kanisa limeanguka, kama haujifunze historia ya Israeli. Historia ya nini? Kwa mafungu machache tu ni kwamba Mungu kwa kutokea hivi, Exodus 19:5 alisema ni taifa tunu, wamechaguliwa pote katika ulimwengu wote. Unaposoma kitabu Testimonies Book 2 hata na nini na Nuru kwa Kanisa, wanakuambia Waadventista Mungu aliwaita kupitia injili ya malaika wangapi? Wa kwanza na wangapi? Na wa pili na wangapi? Na watatu. Waliitwa hawakuitwa? Israeli walikuwa wameitwa. Mbona hamsikii? Israeli ya kale ilikuwa imeitwa na kuchaguliwa, lakini Mungu kaiacha ama hakuiacha? Daima ulikuwa unakutana na kuhani njiani, unamwambia mbona mkaasi amri za Mungu? Anakwambia wewe kijana wewe hujasoma theolojia na biolojia, wewe hujasoma Biblia. Kwa nini? Nenda kasoma gombo la nabii Yeremia. Haikukuwa Biblia, zilikuwa nini? Chuo. So, mtasoma katika Luka 4:16 na 8 kuendelea, chuo cha nabii Yeremia. Nenda kasoma gombo la nabii Yeremia 31 35. Mungu alipeana ahadi kwamba utakapoona bahari haichafuke, hakuna jua wakati wa mchana, magharibi, jioni hakuna nini, hakuna nyota. Hapo ndipo usubutu kusimama mbele ya taifa na kutangaza kwamba Israeli imekengeuka au imeasi. Shuhuda hizo zilikuwa zinawategemeza miaka na miaka, lakini Mungu alikuwa amefanyeje? Amewaondokea. Kabla sijaenda mbali, 615 The Great Controversy wanasema hivi, 615, ngoja nione kama nitapata ule ukurasa vizuri. 615 ni penyewe kweli, wanasema hivi: when God's presence was finally withdrawn from the Jewish nation, priests and people knew it not. Wakati uwepo wa Mungu uliondoka daima katika taifa la Wayahudi. Katika taifa gani? Makuhani na taifa na watu wa kawaida wote hawakujua. Wote hawakufanyeje? Quand Dieu fit, wakati Mungu alitoka katika taifa hilo, alikuwa among them, lakini Mungu akakuwa tena wakati wa kufanya nini? Wa kuwaondoka. Wakati Mungu aliwalive akatoka ndani, ni priests, makuhani, ni taifa, hawakufanyeje? Ndio maana sababu gani walivaa kanzu, wakavaa joho, wakavaa nguo ya kusema ya kwamba wao ni wa Wao ni Wakristo, wao ni taifa la Mungu. Mungu anatujua, tunatoa kafara ya kondoo asubuhi, mbuzi jioni, ng'ombe tunaleta, sijue huwa dove wakaleta kama sadaka, lakini mioyo yao ikawa mbali na Mungu. When God, wakati Mungu aliondoka, was finally milele bila hata rudi kamwe. Miongoni mwao hawa watu hawakujua sababu walikuwa wanaongozewa na shetani, of Satan, and swayed by the most horrible and malignant passions, they still regard themselves as the chosen of God. Wao walikuwa wanaongozewa na shetani, ndiyo, na wao waliendelea kujipiga kifua kama watu waliochaguliwa, kama wachaguliwa wa Mungu, kama wachaguliwa wa Mungu. Lakini Mungu alikuwa amewapa kisogo tayari. Ndo hivyo hili ndo nilikuwa nilitaka nisome. Kwa sababu gani? Alipokuwa anaondoka taifa hilo, hili taifa hawakujua kama Mungu amefanya nini, amewaaga na kusema nimeenda. Iweni na bidii ukafanyeje? Ukatubu. La sivyo, kama vile Mungu aliacha hili taifa, na wewe atakuacha hivyo hivyo. Ukisoma chapter 1 The Great Controversy, watakwambia nini? Mungu alitoa ishara. Mtu akaja Yerusalemu akasema maler, yani maler ni nini? Ni ole. Ole kwa Yerusalemu, ole mashariki, ole magharibi, ole kaskazini, ole kusini. Watu hawakusikia. Makuhani wakasema na katika kanzu zao na mavazi ambayo ni mazito yenye yanaonesha kwamba ni watumishi wa Mungu, hawakupenda kusikiliza onyo. Na leo dini imejikita sana juu ya minds za watu, kusikiliza ukweli ni shida. Isaya 2:5 wanasemeje? Isaya 2:5 wanasemeje? Ili niondoke hapa moja kwa moja, lakini nikisha kusoma andiko hili. Isaya 2:5 wanasema hivi. Enyi wa nyumba ya Israeli, njooni twende katika nuru ya Bwana, maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti, na wanapanana mikono na wageni, na wanapanana mikono na wageni. Bwana tusaidie sana. Jameni, huu wote ni unabii. Waisraeli hapa hawana the voice, hawana sauti ya kuita tena, bali nao hapa wanaitwa. Wanafanya nini? Wanaitwa. Wale waliokuwa sauti ya kuita, wale waliokuwa sauti ya kuhubiri, wale waliokuwa sauti ya kuboresha na kuyaweka sawa maneno ya Mungu. Nabii Isaya anasimama anafanya nini? Anawaita, njooni. Yaani yule ambaye unamwambia njoo, yuko hapa, yuko is very far from you, iko mbali na nani? Na wewe, iko mbali na wewe. Anasema hey, enyi wana wa Israeli, anawapigia sauti njoni, sababu wametanga, wamejaa kawaida za mashariki. Kawaida za wanani? Za mashariki. Angalia imani yako kama haukuichanganya na kawaida za mashariki, za wageni ha? Wengine mivalio yenu, wengine mienendo yenu, wengine desturi za kanisa. Niangalilie, angalia matukio ya siku za mwisho hapa, unipatie kama ni 43, kama ni ngapi, kama matukio ya siku za mwisho, kama unayo utashuka mpaka kuzimu, kwamba wamejaa kawaida za mashariki. Sasa Mungu anawaita Isaya kupitia Isaya, waje waenende katika nuru ya Bwana, waje waenende katika nuru ya nani? Ya sababu wamejawa kawaida za mashariki. Wengi leo mfumo wa imani yao, mfumo wa imani yao, yani wamechanganya na kawaida za mashariki.
Wamechanganya na kawaida za wapi? Wamechanganya na kawaida za mashariki. Kwa hiyo Mungu anaomba ili Mungu awapokee, ili Mungu awakubali, ili Mungu awachukue kama taifa lake, lazima watubu ule ukawaida wa mashariki. Bwana asifiwe. Na ndo somo letu. Na ndo somo letu. Kuanguka kwa Israeli ni kupokea kawaida za mashariki. Kukengeuka kwa Israeli ni kupanana mikono na wageni. Kuasi kwa Waisraeli ni kupiga ramli, zambi za Waisraeli. Yerusalemu yenye ilikuwa katikati ya mataifa ikaasi kuliko kumcha Mungu. Ni nini maana ya kiroho? Walikuwa na amri 10, walikuwa na Mungu. Kama vile kitabu kilituambia ya kwamba unaposoma kitabu kinaitwa Ikizira cy'umurimbuzi ni French, L'apostasie de l'abomination. Hicho kitabu sijua nikisemeje kwa, lakini kwa hata na Kiingereza kiko. Chukizo la uharibifu. Yes my friend. Chukizo la uharibifu. Wanakuambia Yerusalemu ni kanisa la Mungu. Ni kanisa la nani? Sikubahatika kuleta hicho kitabu. Yerusalemu ni kanisa la nani? La Mungu. Kanisa ambalo lilikuwa linasemwa wakati ule ni Waadventista. Ndio maana jameni, kuasi kwa Yerusalemu ni kawaida za mashariki. Umaki ukate kistari, kawaida za mashariki, kupiga ramli na kupanana mikono na nani? Na wageni, na kuasi amri za Mungu. Yerusalemu ikawa imefanyeje? Ikawa imeasi. Waadventista siku za leo kama kanisa la Mungu lililoitwa na Mungu kupitia the first injili ya malaika wa kwanza, ya wa pili, wa tatu, Mungu akawatenganisha na dunia. Hiyo dondoo iko mu Testimonies na nuru kwa kanisa. Mungu akawatenga na dunia ili wawe taifa tunu kwake. Lakini dada White alipoenda kuwaona, akaona mambo yamechanga, yameenda kidogo, yameenda kombo. 113 kitabu cha kwanza, Shuhuda gombo la kwanza, 113 wanasema hivyo. November, Testimonies book 1 wanasema November 20, 1855, while in prayer, the Spirit of the Lord came suddenly and power full upon me, and I was taken in invasion. Tarehe mwezi wa 11 tarehe 20 1855, 855, wakati nilikuwa katika maombi, Roho wa Bwana alikuja kwangu haraka akiwa na nguvu. Nikachukuliwa nikapelekwa katika maono. I saw the Spirit of the Lord has been dying away from the church. Niliona Roho wa Mungu amekwisha liondoka kanisa. Dada White, page 113, 113. Wanasema hivi, niliona Roho wa Mungu amekwisha kulihama kanisa. When the Spirit of Lord, wakati Roho wa Mungu alilihama kanisa, lilibaki na Roho wa Mungu tena? Roho wa Mungu anafanyeje? Anaenda. Anaweza kubaki tena hapo Roho wa Mungu na ameenda? Kwenye Roho wa Mungu anatoka, shetani anafanyeje? Munikumbushe hilo andiko, maandiko ya awali wakati walikuwa wanaomba ni 53. Niangalie maandiko ya awali waliomba. Okay, tunasoma the servants of the Lord. Ni kusema watumishi wa Mungu walikuwa walijikita sana katika mafikiri yao, katika mafikiri ya nani? Yao kabisa, kuliko tena kuangalia ni nini mawaidha ya Mungu kuhusu wao. Ndio maana Sister White anatuambia ya kwamba zambi ya Israeli ni kupiga ramli, ni kuasi amri za Mungu, ni kupanana mikono na wageni na kawaida na kujaa kawaida za mashariki. Sasa kama Israeli ni kanisa la Mungu, na kanisa la Mungu wakati Ellen G. White alikuwa anaambia Waadventista wa siku ya saba, Mungu anasema aliona roho amelihama nini?
Kanisa. Kwenye hakuna roho wa Mungu kuna roho wa shetani. Hakuna semina, hakuna mdahalo hapo. Kwenye hakuna roho wa Mungu kuna roho wa nani? Wa shetani. Bring it. Wanasema hivi, 51, maandiko ya awali, chapter 11. Niliona Baba. Kiingereza ni chapter 10. Thank you. Ni somo linaitwa mwisho wa siku 2300. Niliona kiti cha enzi na juu ya kiti alikuwa ameketi Baba na Mwana. Niliutazama uso wa Yesu na kuvutiwa na umbo lake la kupendeza. Sikuweza kuona umbo la Baba kwa maana alifunikwa na wingu la utukufu. Nilimuuliza Yesu iwapo Baba ana umbo kama lake, akanijibu kama analo. Kuna dukuduku mkutanoni, nini ambacho hakiendeki? Page chapter 10 in English, in Swahili chapter 11. Writings. Na ukurasa wa Kiswahili 51. Wanasema hivi. Be careful please. Fuata, kuwa makini. Usimuulize mwenzio, afadhali ufanye hivi nione kama kuna shida. Wanasema hivi, mbele ya kiti cha enzi niliona watu wa marejeo, kanisa na ulimwengu. Unafikiri alisema Catholic? Hapana. Alikuwa anasema wa Adventist. Aliona kanisa na nini? Na dunia au na ulimwengu. Niliona makundi mawili. Kundi moja lilisujudu mbele ya kiti cha enzi kwa kicho, wakati kundi jingine lilikuwa limesimama bila kicho na bila kujali. Bila kicho na bila kufanyeje? Naona wakati mwingine watu wanaomba wakiketi kitini, wengine wanaomba wakilala kitandani, wengine wanaomba hali wakitembea mkutanoni wakisimama. Wanasema Mungu huona moyoni. Hiyo ni kutojali yote. Pili, anasema wale waliokuwa wakisujudu mbele za kiti walikuwa wakiomba na kutazama Yesu, kisha naye akamtazama Baba yake na akaonekana kuwa anawaombea kwa Baba. Nuru ilikuwa ikitoka kwa Baba hadi kwa Mwana na kutoka kwa Mwana hadi kwa kundi lililokuwa likiomba. Bwana sifiwe sana. Hadi kwa Mwana. Wanasema kisha niliona mwanga wa nuru iliyozidi kiasi ikitoka kwa Baba hadi kwa Mwana na kutoka kwa Mwana ikiangaza kwa watu waliokuwa wakiomba mbele za kiti cha enzi. Lakini wachache tu ndio waliopokea nuru hii kuu. Wengi waliotoka Wengi walitoka katika nuru hiyo, mara wakaanza kupinga. Wengine walikuwa wasiojali na hawakuifurahia nuru hiyo, nayo ikaondoka kwao. Nayo ikafanyeje? Wengine walifurahia wakaenda na kupiga magoti pamoja na kundi ndogo lililokuwa likiomba. Bwana tubariki sana. Kundi hili lote lilipokea nuru na kuifurahia, na nyuso zao ziling'aa kwa utukufu wake. Basi niliona Baba akiinuka kutoka katika kiti cha enzi, akichukuliwa katika gari la moto hadi katika chumba cha patakatifu patakatifu ndani ya pazia na kuketi. Naye akainuka kutoka kwenye kiti cha enzi, na wengi kati ya wale waliokuwa wakisujudu mbele ya kiti cha enzi wakainuka pamoja naye. Sikuona mwale hata mmoja wa nuru ukitoka kwa Yesu kulijia lile kundi lililokuwa lisilojali. Baada ya Yesu kuinuka, kundi hilo waliendelea kumkazia macho. Hapana, kundi hilo liliachwa katika giza kamili. Nilikuwa nimeruka. Yesu alipoondoka patakatifu katika chumba cha kwanza, waliokuwa wakiomba kwa kicho waliondoka pamoja naye wakamfuata. Lakini alipoondoka katika kile chumba cha kwanza, wale wenye waliokuwa wanapuuzi, wenye waliokuwa hawaombi kwa kicho, wenye waliokuwa wasiojali hawakumfuata Yesu. Wao walizubaa kidogo, wakaendelea kukazia macho kwenye hicho kiti alikoondoka Yesu. Wakasemaje? Wanasema wale waliokuwa. Kisha nikaona Yesu Ngoja niruke nifike pale kwenye nilikuwa nasema. Niligeuka kuangalia kundi lililokuwa likibaki likisujudu mbele ya kiti cha enzi. Hawakujua kwamba Yesu amekwisha ondoka mahali hapo. Hawakufanya nini? Jameni, mkutano, naomba tuburudike tukisimama. Simameni nyote. 214. Nataka niwe tayari Bwana, nataka niwe tayari Bwana, furaha za ulimwengu ni bure, nilinde hata uje. Again. Nataka niwe tayari Bwana, nataka niwe tayari Bwana, furaha za ulimwengu ni bure, nilinde hata uje. Kaeni. Niligeuka na kuangalia kundi lililobaki likisujudu mbele ya kiti cha enzi. Hawakujua ya kwamba Yesu amekwisha ondoka mahali hapo. Shetani alionekana akiwa amekalia kiti cha enzi akijaribu kuendesha kazi ya Mungu. Machozi hapa hapa, kama vile tulisoma fungu za Biblia, Israeli kaachwa na Mungu, Israeli kachaguliwa na Mungu, Israeli kaitwa na Mungu, Israeli kasifiwa na Mungu. Wakati ukawadia, Israeli kaachwa na Mungu. Israeli kaasi kaanguka. Kadhalika hawa watu waliowaona dada White katika maono, kanisa na ulimwengu, aliona kuna wale waliabudu na kicho na akaona kuna wengine ambao waliabudu bila kujali. Yesu kaondoka katika chumba cha kwanza, kaingia patakatifu pa patakatifu mno. Wao hawakujua, wakaendelea kubaki hapo. Yesu alipoondoka, shetani kaja akawai haraka akaketia kiti hicho na akaanza kuwavuvia nguvu, kitu kama nuru, kitu kama kuendesha, kujaribu kuendesha, to try to do the work of God. Akajaribu kujaribu kuendesha kazi ya Mungu. Jameni, ni jambo nzuri, ni jambo mbaya? Na leo mapastors wengi, leo wahubiri wengi, leo waumini wengi wanajaribu kuendesha kazi ya Mungu, lakini hawaendeshi kazi ya Mungu. Wewe jaribu kuweka difference, kujaribu kuendesha kazi ya Mungu. Shetani naye among God's people or among the world, naye duniani among many churches anajaribu kuendesha kazi ya nani? Ya Mungu. Ndio maana utawakuta wakisema tuombe, neno kuomba wanalitumia. Utawakuta wakisema tuende tufanye effort, neno effort wanalitumia. Wanasema tutoe zaka na sadaka zifanye kazi ya Mungu, maneno hayo wanayatumia. Wanajaribu kuendesha kazi ya nani? But lakini sio katika nini? Katika ukweli wake, katika uhalisia wake. Hawakujua kwamba Yesu ametoka. Kwa mfano, hema takatifu ilikuwa na vyumba ngapi? Viwili, patakatifu na patakatifu mno. Alikuwa anaingia kuhani akiwa na kondoo na mbuzi na kadhalika, kafara ya kutoa, si ndio? Leo watu kuhani mkuu alikuwa na kazi. Kazi gani? Ya kupatanisha watu na Mungu, si ndio? Leo watu hawajue kama Yesu hayuko hapo tena, wangali wanasema leta shilingi 5,000 tukuombee shida yako iishe. Leta shilingi 1,000 tukuombee shida yako iishe. Wewe ni baridi yabisi, wewe ni kansa, wewe ni moyo, wewe ni typhoid, wewe ni sijue ni nini. Yaani wanapanga wengine ni kama vile wanatoza zile kafara za zamani wanazileta katika mfumo mwingine, lakini ni zile kafara za zamani. Wale wote wako katika chumba cha kwanza. Chumba cha nani? Hawajue kama Yesu amefanya nini, ameondoka. Na anayekalia kiti katika chumba cha kwanza ni Yesu, ni shetani? Wale wote wenye wanajenga temple, hekalu, Wanajenga nini? Wanasema lazima Mungu aabudiwe ndani ya nini? Ya hekalu. Wanasema ya kwamba Yesu yuko katika chumba cha ngapi? Cha kwanza. Yesu hajaja duniani, hajafa msalabani, hajazikwa kuzimuni, hajafufuka katika wafu. Hiyo ndiyo meaning ya kujenga hekalu. Leo ukisema leta mabati, leta simiti, leta mawe, weka chokaa, hey, unasema Yesu hajaja duniani. Unasema hatujakombolewa msalabani. Ndiyo, unasema hajafufuka katika nini? Katika wafu. Sababu ile mambo ya ukuhani yote ilikuwa inamwakilisha nani? Ilikuwa inamwakilisha Yesu Kristo. Unapoona mtu anasema njoo kwangu, mwambie pasta niombee, pasta niombeeni, njoo, yani kwako nyumbani huwezi kafanya maombi na Mungu hawezi kasikia maombi. Ungali unasema leteni kafara ya kondoo, kafara ya nini, umpelekee kuhani akupatanishe na nani? Na Mungu. Na mpatanishi wetu ni nani leo? Ni Yesu Kristo. Hebrews 9:27. 9:27. Huyo Yesu ndiye mpatanishi. Hata na chapter 8 verse 1 Hebrews panasema hivyo. Kwa hiyo kama vile Mungu aliondoka katika Israeli, kadhalika amelihama kanisa la Waadventista. Kitabu kinasema ya kwamba shetani alionekana kuwa ameketia kiti cha enzi, akajaribu kuendesha kazi ya Mungu. Niliwaona wakitazama juu kwenye kiti cha enzi wakiomba, Baba tupe roho wako. Shetani aliwavuvia nguvu chafu. Aliwavuvia nini? Nguvu chafu. Wanaanza kutakasa wanawake eti wawe mapastors. Imeandikwa wapi katika Biblia kama mwanamke awe pastor? Kuna kwenye andiko hilo lipo? Wanamtakasa. Nimemuona mimi kama ni elder wao mkuu wa General Conference akivaa skirt. Skirt si mnajua? Hata na leo tukiyataka hapo kwenye YouTube tunaleta, tunawaonesha waziwazi. Wengi wenu ni washuhuda. Shetani anawavuvia nguvu mbaya, roho chafu. Mhuduma anavaa skirt, nguo za wanawake, tena naenda kwenye madhabahu ya Mungu anahubiri. Na wewe unasema bado we are the church of God. No. Never, never again. Sio tena kanisa la Mungu. Anasemeje? Shetani aliwavuvia nguvu chafu, na katika nguvu hiyo kulikuwepo nuru na nguvu nyingi, lakini haikuwa na upendo mtamu, furaha na imani na amani. Basi lengo la shetani lilikuwa ni kuwashikilia katika udanganyifu na kuwarudisha nyuma na kuwadanganya watoto wa Mungu. Bwana wasaidie. Kuwadanganya watoto wa Mungu. Kama kanisa la Waadventista leo lingali kwenye ukurasa? Hapana. Sababu gani? Shetani naye anajaribu kuendesha kazi ya nani? Ya Mungu. Kama vile hawakujua kama Yesu ametoka, hawakujua kama Yesu amefanya nini. Sina Great Controversy ilituambia 615 wakati Mungu aliondoka katika taifa la Israeli, wao walikuwa wanasema muangalie nyota, na nyinyi huwa hamuoni nyota angani? Mnaziona hamuzioni? Alafu mkienda angalia bahari haichafuki, hamuna zoruba kweli, meli hazizame, zinazama. Mnapoangalia mashariki jua halichomozi. Mpaka leo ukimuita Muisraeli wale wakale anaweza kusomea Yeremia 31:35 kwamba wewe tutagombolewa kama nyota na mwezi haviko tena angani mawinguni, tutagombolewa kama bahari haichafuke tena, tutagombolewa. Basi Mungu akasema, lakini Mungu neno la chini hawakulijali, hawakukumbuka ya kwamba Mungu alisema nitawasifu wanaonisifu, nitawaheshimu wanaoniheshimu, nitawatukuza wanaonitukuza. Bwana asifiwe sana. Hakuna faida kutukuzwa duniani. Nilisoma andiko hilo katika Testimonies Book 5 kwamba kuwa na jina la kufahamika duniani lakini without a good character, pasipo na matendo mema, ni kama vile kuandika the name in the sand, ndani ya mchanga.
Na jina likiwa limechorwa ndani ya mavumbi na mchanga linaweza kudumu kweli? Mvua ikinyesha hilo jina utalikuta. Kuwa na jina la kufahamika worldwide, ulimwengu wote, lakini bila kuwa na yale matendo mema ni kama vile kunakili wapi jina ndani ya mchanga au ndani ya mavumbi. Bwana wasaidie sana. So matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 36, litakuwa ni somo la ngapi hili? Litakuwa ni somo la nne. Wanasema hivi kuhusu wale wanaojisifu kwa sababu ya nuru yao na huku wanashindwa kutembea ndani ya nuru hiyo. Kristo amesema, walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Tiro na Sidoni kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko ninyi. Na wewe Kapernaum, wa Adventista wa Sabato, ambao mmeisha pewa nuru kubwa, mliotukuzwa mpaka mbinguni kwa njia ya upendeleo, mtashushwa chini mpaka kuzimu. Kwani kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Sodoma, mji huo ungekuwako hata leo. Mji huo ungekuwapo hata leo. Kanisa, haya maneno yanatisha, na unapoyazungumzia mwanadamu bila kumulikiwa na kusaidiwa na Roho Mtakatifu, hawezi kuwa na masikio ya kuelewa neno hili. Na wakati mwingine watu huwaambiwa, wanafikiri ya kwamba tunabuni. Hatubuni, tunasoma. Last Day Event chapter 4. Tunasoma kabisa kwamba Kapernaum kumbe iliyotabiriwa ndani ya Luka aliyoinena Yesu, alikuwa na bashiri wa Adventista wa siku ya Sabato. Alikuwa na tabiri wa Adventista wa siku ya Sabato kwamba iweje kwa njia ya upendeleo, je, mtapandishwa mpaka mbinguni? Mtashushwa chini mpaka kuzimu. Kuliko kupanda waende mbinguni, wanashuka wapi? Wanashuka kuzimu. Kuzimuni kuna wokovu? Kimbia, iweni na bidii ukatubu. La sivyo, kuwa msabato, kuitwa muadventista, kwamba nikwambie waziwazi, Mungu hajatabiri ya kwamba kanisa la Waadventista ndilo litamalizisha kazi yake duniani. Mungu hajatabiri hivyo. Ngoja nimalize paragrafu ya chini. Kanisa liko katika hali ya Ulaodikia, kuwepo kwa Mungu hakumo katikati yao. God is not among the church, among them. Kuwepo kwa Mungu hakumo katikati yao. So if it's so, kama ni hivyo sasa, you may live, toka hama kanisa hilo. Waebrania 13:13. Twende na hili andiko. Hili kanisa kama kuwepo kwa Mungu hakumo ndani, tuliishi tulihame. Maandiko yanasemaje ndugu zangu? Hili kanisa, ninasoma hii paragrafu niweke nani aya au fungu hili. Kanisa liko katika hali ya Ulaodikia, kuwepo kwa Mungu hakumo katikati yao. Kwenye Mungu hayupo, nani anatawala? Shetani na mashetani. Mungu anasema katika kanisa la Waadventista Mungu amehama kitambo au zamani za kale. Sasa kwenye Mungu hayupo, hama uende kwenye Mungu yupo. Na kushauri, nunua kwangu dhahabu iliyo safi. Na kushauri, nunua kwangu mavazi meupe uvae uchi wa aibu yako. Na kushauri, nunua dawa ya kupaka kwa macho upate kuona. Hebrews 13:13 wanasema, tuangalie. Basi yes. Basi wanasema hivi, basi na tutoke tumwendee nje ya kambi tukichukua shutumu lake. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi tukichukua shutumu la nani? Lake. Hilo sio Kanisa la kuendelea kukaa ndani na kuendelea kuabudia ndani. Bwana tusaidie sana. Katika hali ya kusonga mbele na katika hali ya kuendelea kuhamasisha watu kwamba lazima wawe na bidii ya kutubu. Jameni, usiendelee kufikiria kwamba makao ya kanisa au kanisa kama linajiita kanisa la Mungu, Mungu tena hayumo miongoni mwao. Chini wanasema nini? Ukurasa wa chini wa paragrafu ya chini ya ukurasa wa 36 wanasema General Conference yenyewe inaendelea kupotoshwa na hisia za moyoni na kanuni potofu. Ndiyo, watu wamejinufaisha wenyewe kwa kuwanyanyasa wale waliodhania kuwa chini ya mamlaka yao. Waliamua kuwashurutisha watu mmoja mmoja wafuate masharti yao, wanawatawala kwa kuwagandamiza. Bwana wasaidie sana, Bwana wasamehe. Ni kama vile ngazi za ulimwengu. Wanasema mamlaka hiyo imejaa uonevu ambayo imeruhusiwa kushamiri kama matokeo ya cheo, imewafanya watu kuwa miungu. Inaniogopesha na hakika yapaswa kuogopwa. Ni laana inapotendeka na kwa yeyote anayeitenda. Bwana wasamehe sana. Hili ni kanisa la kuhama, hilo ni kanisa la kuhama. Hapana tena kuendelea kukaa ndani, sababu hiki ni kitabu cha roho ya unabii, na wanasema kwamba imelaaniwa na ni laana popote pale ambapo inatendeka. Unapoendelea kusoma watakwambia ya kwamba basi kanisa la Waadventista Ellen G. White aliliona likiwa chini ya bendera ya shetani, ndio maana ameendelea kunena maneno hayo. Mutaendelea kuyaangalia hayo maneno. Ukurasa huu unaona unaenda mbali kidogo. Lakini ameliona likiwa chini ya bendera ya shetani. Hapaji vizuri, tutawatafutia tukiwa tumetulia, hakuna shida. Pana ni paragrafu inaanza jambo moja la hakika. Sasa naona imefichificha kidogo, lakini imeandikwa hivyo. Jambo moja la hakika ni wale Waadventista wa Sabato wako chini ya bendera ya shetani. Mtapana ukurasa maneno nimeshamaliza kuyasoma. Haya basi, hebu na tuweze kufidia muda wetu. Iweni na bidii ukatubu, asema Bwana. Jameni, leo kuna imetabiriwa ya kwamba watakaomalizisha kazi kanisani sio Waadventista bali ni watengenezaji. Matengenezo ndio yatamalizisha kazi ya Mungu. Ndio maana nilitaka nisome maneno haya katika kitabu ambacho kinaitwa Bible Commentary, gombo la 4, ukurasa wa 1551. Lakini nikisoma pia fungu la Nabii Isaya 58:12, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, nawe utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kufanyaje? Mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejesha njia za kukalia. Bwana sifiwe sana. Watengenezaji hawa wanaotajwa katika Biblia ndio wenyewe wametabiriwa kwamba watamalizisha kazi. Sio jina la Waadventista, hapana, bali watakaomalizisha kazi ni watengenezaji. Hata ukiendelea kusoma ile Isaya tu 60 na ngapi hiyo, wanakwambia kwamba wataitwa jina jipya. 62 na 61 wanasema nini hivi? 62 mstari wa pili, na mataifa wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Bwana sifiwe sana. Watakaomalizisha Injili, watakaohubiri ukweli, watakaomalizisha kazi ya Mungu siku za mwisho ni watengenezaji.
Sio jina, sio the Church of God, sio Waadventista, sio Sabbath Rest, sio vikundi vingine, bali ni watengenezaji. Wanasema characteristic of true reformers, tabia halisi au nzuri za watengenezaji wa kweli. Here are given the characteristics of those who shall be reformers. Hapa zimetolewa tabia za wale ambao watakuwa watengenezaji in future. Who will be the banner of the fair angel's message, those who avow themselves God's commandment keeping people and who honor God and are earnestly engaged in the sight of all the universe in building up the old waste places. Wanasema tabia hapa zimetolewa tabia za wale watakaokuwa watengenezaji ambao watatembea na bendera ya malaika watatu, wale ambao wameapa kutii ndiyo amri 10 za Mungu, ambao wameapa kutii amri za Mungu, nao watakuwa ni taifa linalomcha Mungu, na mbele ya dunia yote watajenga katika mahali palipobomoka pa zamani palipobomoka. Who is it that calls them the repairers of the breach, the restorers of path to dwell in? Nani ambaye nawaita hivyo? Isaya amesema ya kwamba wataitwa jina jipya. Nani ambaye anawaita hivyo? Kama ni watengenezaji wanaoziba ufa, ndiyo wanaorejesha njia za kukalia. It is God. Mungu ndiye anawaita jina hilo. Wao hawatakaa na kusema tuitwe hivi, hapana. Mungu ndiye anawafanyeje? Anawaita hivyo kwamba ni watengenezaji. Na wanasema their names, majina yao yameandikwa mbinguni as reformers, kama ni watengenezaji wanaohuisha na kurejeza misingi of many generation, ya vizazi vingi. Bwana tusaidie sana. Hawa watengenezaji wametabiriwa kwamba ndio watamalizisha kazi. Problem, Bible Commentary Volume 4 page 1151, wanasema kwamba hawa ndio watamalizisha kazi. Problem yenye iko ni kuleta matengenezo bandia, matengenezo kinyume cha matengenezo ya kweli. Hiki ni kipindi ambacho hatutakigusia sana, nacho ni kirefu, ni somo nzima. Ni kwamba matengenezo, dalili za matengenezo ya kweli ni kujenga kwenye msingi wa mitume na manabii. Waefeso 2:20. Msingi wa matengenezo ya kweli ni matengenezo yenye yamejengwa kwenye msingi wa mitume na nini na manabii. Usiseme ya kwamba wewe ni reformer, wewe ni mtengenezaji na umejenga kwengine, umejenga kwenye mitume, hawakufanyeje? Hawakujenga. Hauhubiri sawa mitume, unahubiri kwa mshahara. Haufundishi sawa mitume, wewe ni kinyume. Maombi yako ni ya kusimama, wewe ni kinyume. Unajenga sinagogi, unajenga hekalu, ni kinyume, wewe si mtengenezaji. Unasajili kanisa, unasajili nini? Kanisa. Ni kwamba umezini na wewe, sababu kusajili kanisa ni kuzini na ulimwengu, na imetabiriwa kwamba mtu akiwa amezini basi si mwanamke, ni kahaba. Ni nini? To have a name, kuwa na hilo jina la kuwa reformer, sio kibali, haiko kibali. Mtengenezaji wa kweli anajenga juu ya msingi wa mitume na nini na manabii. Walihubiri nini? Walitumikia mshahara? Hapana. Walisajili kanisa? Hapana. Walijiunga na serikali? Hapana. Waliandika chachumanu? Hapana. Matengenezo ya kweli ni yenye kujenga juu ya msingi wa mitume na nini na manabii. Unaposoma kitabu kitaitwa Testimonies Book 5 144, wanakwambia watatokea watengenezaji bandia. Watengenezaji nini? Bandia. The men. Watasimama watu ambao watajiita watengenezaji, lakini ukienda kumwangalia Kikundi chao wamekisajili. Wamekifanyeje? Wamekisajili. Hao si watengenezaji ambao watamalizisha kazi. Hapana. Hao si watengenezaji ambao watamalizisha nini? Huo nao ni upotovu. Ni watengenezaji kama nani? Kama Thomas Müntzer. Huyu Thomas Müntzer ni ukurasa wa Great Controversy 190. Huyu Thomas Müntzer mtamsoma, alikusudia kuhubiri dunia yote na kuitengeneza, lakini akasahau moyo wake. Hayo nayo ni matengenezo bandia. Mtu anakula kula, mtu hana kiasi, ati ni mtengenezaji wa wapi? Bandia. Lakini haswa haswa yale ambayo tunagusa na mikono au na vidole ni yale. Umepata huo ukurasa? You say? Jambo moja ni hakika, ni ukurasa wa 133. Last Day Events, Kiswahili, kwamba wanasema kanisa la Waadventista liko chini ya bendera ya shetani. Jambo moja ni hakika, wale Waadventista wa Sabato wanaochukua msimamo wao chini ya bendera ya shetani, hawa wataanza kwanza kuikana imani inayohusu maonyo na shutuma zilizo katika shuhuda za Roho wa Mungu.
Kiingereza ni 177.
177 English. Mnasikia kuhubiri na kuongea kwamba kanisa lazima watu wawe na bidii, watubu wa Adventist, watubu, waokoke, waongoke. Mtu akishakuwa chini ya bendera ya shetani, ni kumuombea tunatoa yale mapepo, ni kumuombea tunasema pepo toka kwa jina la nani? La Yesu. Mtu akiwa bendera ya shetani kipepea, jambo moja la hakika, one thing is certain, those Seventh Day Adventists, wale ambao wako under the banners of Satan, wanasema wao wataanza kukana shuhuda za Roho wa Mungu. Ndio maana lazima nao waambiliwe, iweni na bidii ukafanyeje? Ukatubu. Tulikuwa kwenye hatua ya watengenezaji ambao wanajaa Afrika, ambao wanajaa Europe, wanajaa Marekani, wanajaa Kenya. Kikundi cha watengenezaji, kikundi cha watengenezaji. Sisi ni watengenezaji gani ambao wamesajili kanisa? Watengenezaji gani ambao wanaanza seti wakuu, viongozi? Hapana. Thomas Müntzer alihubiri dunia yote akasahau moyo wake. Kile kitabu cha Testimonies Book, ngoja niwaambie ule ukurasa. Hawa watengenezaji wanasema ya kwamba, mimi maneno yenye yako karibu yatakuwa hapo kwa Kifaransa, nyinyi mtasoma Kiingereza. Kama wamesema watainuka watu ambao watasema ya kwamba wamepata nuru nyipya, watajiita watengenezaji. Watajiita nini? Baada ya Mungu kusema ya kwamba matengenezo ndo yenye yatamalizisha kazi, basi watainuka watu ambao watasema ya kwamba nao ni nini? Nao ni watengenezaji. 144. Yeah, book 5. Men professing to have a new light, claiming to be reformers, will have a great influence over a certain class who are convinced of the heresies that exist in the present age and who are not satisfied with the spiritual condition of the churches. Hawa watu watainuka ambao watakuwa hawariziki na hali ya kanisa. Chini wanasema watakuwa wakisogelea watu kama vile shetani mwenyewe alisogelea watu wakiwa na hila, wakiwa na hila katika maneno yao. Katika nini? Maneno yao. Mtu anakuambia amehama SDA, lakini naye upande wa pili anaenda kusajili kanisa, anaenda kufanya huo mfumo. Kwa hiyo hebu niwaambie ya kwamba iweni na bidii ukatubu. Tumalize tukiangalia maneno machache hapa katika Desire, tuone kama tutapata ule ukurasa haraka. Hili litakuwa somo la ngapi?
Ngoja nione niwaelekeze kwa Kiingereza. Utakuwa ni ukurasa naona wa 232. Kiingereza tuone kama itakuwa ni hapo. Iweni na bidii ukatubu. Watu leo wamefanya mambo ya Mungu kama vile wanavyotaka tu, lakini mpango wa Mungu ni kwamba watu wamfuate Mungu na mioyo yao yote, wakiwa wameongoka, wakiwa wametubu, wakiwa wamegeuka. Sababu gani? Watu wengi wameasi ukweli wa Mungu. Tuone ukurasa niwaelekeze vizuri kama utakuwa wenyewe. Somo linaitwa Ufalme wa Mungu Umekaribia. Nisaidie kulitafuta haraka, haya maneno niyapate. Le royaume de Dieu est proche. Somo la 23. Acha tuone kama litakuwa lenyewe ili tusaidiane kwa neno hilo. Ndiyo, ni somo la 23. Iweni na bidii ukatubu. Na ni vizuri kuwaelekeza kwa Kiingereza kuliko Kifaransa, sababu ndo mtapata rahisi. Hata na Kiswahili ni hivyo hivyo tu. Kwanza kama muna ya Kiswahili tunaweza kuyasoma haraka. Ni kabisa. Aha. Ukurasa utakuwa ni paragrafu ya 3. Kiswahili itakuwa 162, Kiingereza 231 na 32 kama vile nimeelekeza. Kama vile ambavyo nuru na maisha ya watu ilikataliwa na mamlaka za kidini mnamo wakati wa siku za Kristo, ndivyo ambavyo vitu hivyo vitakuwa vikikataliwa katika kila kizazi kinachofuata baada ya pale. Historia ya Kristo kuondokana na kutoka Yudea, kuondoka na kutoka Yudea imekuwa ikirudiwa tena na tena. Historia ya Kristo kuondoka na kutoka Yudea ilikuwa ikirudiwa tena na tena. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga na kutoka katika kanisa lililokuwepo. Lakini viongozi wa dini wasingevumilia nuru ile, na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine la watu waliokuwa wanaohitaji ukweli. Lazima matengenezo yafanyike katika kanisa la Waadventista kama vile yalifanyika wakati wa Yudea, Yerusalemu, wakati wa Yesu Kristo na mitume wake. Yesu aliondoka, alijitenga na Yerusalemu, akaondoka Yudea. Sikiliza, matengenezo yalipo, watengenezaji wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, akina William Miller, Martin Luther na wengine, hawakuwa na wazo la kujitenga na kutoka katika kanisa lililokuwepo. Na ni vigumu sana kukata kauli utoke uhame kanisa la mama. Lakini viongozi wa dini wasingelivumilia nuru ile, na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine la watu waliokuwa wanauhitaji ukweli. Bwana sifiwe sana. Ndio maana ndugu yangu, na kualika na kuhamasisha na kuhimiza, iweni na bidii ukaungane na ukweli. Sababu gani? Katika siku zetu hizi watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kufuata wana matengenezo wanahimizwa na roho ile ile. Wachache husikia sauti ya Mungu na Na wako tayari kuukubali ukweli ukiwasilishwa katika muonekano wowote ule. Ni wachache sana. Usipoweka bidii, my friend, my sisters, itakuwa ni hasara kwako. Weka na wewe nguvu. Wanasema ni wachache sana. Mara nyingi wale wanaotafuta nyayo, wanaofuata nyayo za wana matengenezo wanalazimika kugeukia mbali na kuyaacha makanisa wanayoyapenda. Kugeukia mbali na kuyaacha makanisa tunayofanya nini? Watu wanayoyapenda, ili wafuate matengenezo, ili wafuate ukweli. Ile ni hatua ya kutubu. Makanisa wanayoyapenda ili kuweza kutangaza mafundisho ya ukweli ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaoitafuta nuru nao wanalazimika kuliacha kanisa la mababa zao kwa sababu ile ile, ili waweze kutii. Bwana sifiwe sana. Haiwezekani mtu ahame kanisa la Catholic, ahame kanisa la Waadventista, aende naye aanzishe kikundi kingine, aende akamate usajili serikalini, aende. Hapana, hiyo siyo matengenezo, ni bandia. Lazima na wewe utubu, upokee ukweli. Wanasema ya kwamba wanalazimika kufanya hivyo hivyo. Watu wa Galilaya walikuwa wanadharauliwa na marabi na wa Yerusalemu kama washenzi na wasioelimika, lakini walionyesha hali ya kuwa na mahali bora kwa ajili ya kazi ya Mwokozi. Bwana sifiwe sana. Mungu yuko tayari kutenda kazi pamoja na wale ambao wana moyo mkunjufu, ambao wana moyo wa kutubu, ambao wana moyo wa kugeuka, ambao wana nia ya kumwacha shetani na njia zake, ambao hawajali ukuu na ule msongo, kama ni msongo, kama msongo wa dini. Mnaita msongo ni msonge. Nafikiri mumeelewa. Kwa hiyo wanasema hivi, ni wachache sana, ni wachache sana walikuwa thabiti na wanyofu, walikuwa hawashawishiliwi sana na kiburi cha ujuzi. Mawazo yao yalikuwa wazi zaidi kwa ajili ya kupokea ukweli. Na wewe uwe kama watu hawa. Wengine kiburi cha shule, kiburi cha pesa, kiburi cha hujui kinatoka wapi. Na mambo ya Mungu watu wanatia tu kiburi, upuuzi, upuuzi. Watu wa Galilaya wao walijishusha ndani ya mioyo yao ili waweze kupokea ukweli wa siku za mwisho, na Bwana aliwaokoa. Bwana alifanya nini? Isaya 55 mstari wa 17, andiko la mwisho. 55:17. Isaya wanasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Iweni na bidii ukafanyeje? Ukatubu. Yeye aliye na roho yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Bwana sifiwe sana. Kama mtu hajatubu analinganishwa kama mufu, kama mauti. Chini wanasema, kwa kuwa sitashindana na watu siku zote, wala sitakuwa na hasira siku zote, maana roho ingezimia mbele zangu, na hizo nafsi nilizozifanya kwa sababu ya uovu wa kutamani kwake. Naliona hasira, nikampiga, nalificha uso wangu, nikaona ghadhabu, naye akaendelea kwa ukaidi. Naye akaendeleaje? Akaendelea kwa ukaidi kuifanya njia ya moyo wake mwenyewe. Nimeziona njia yake, nimeziona njia zake. Yaani Mungu anapoonesha anguko la SDA, Mungu anaonesha ya kwamba lazima matengenezo yafanyike ndani ya kanisa la SDA. Mungu anaonesha ya kwamba kutainuka matengenezo bandia ambayo hayatajengwa kwenye msingi wa mitume na nini na manabii. Mungu baada ya kuyafuchua na kuyafinua yale yote mbele zako, ni wakati wako wa kukata hatua na kutubu na kujiunga na kweli. Bwana akusaidie sana.
Mungu aliona njia zako, Mungu aliona njia zake, lakini naye akaendelea kurudi moyo katika moyo wake wa ukaidi. Mungu alisema nilijificha kwa ghadhabu, lakini naye kuliko kuja atubu akaendelea kurudi nyuma. Mungu akuepushe njia hizo na nia hizo, uwe na bidii ukatubu katika jina la Yesu Bwana wetu, amen.
Usamani wa ujumbe wa matengenezo ndiyo inayohitajika kwa siku za mwisho, kwa kurudisha nafsi zilizopotea na kuponya magonjwa iliyo ya mwili.